Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yeah, it's your girl LYANE Money, msanii wa Bongo Movie, video vixen na msanii wa kuimba, musician but so official.
Kwa nini unasema sio official?
Zala na sauti mbaya.
Kwa nini unasema una sauti mbaya?
Si nimejisikia?
Kuna mtu yote alikujaji kwamba una sauti mbaya?
No, mtu akinisikia pembeni ananiambia umeimba vizuri, umeua, lakini mimi nikijisikia na sauti ya baba kabisa.
Bwana wewe.
Yeah.
Wewe unachukua video zako kwenda kuzisikiliza?
Nasikilizaga sasa mtu utachukua nyimbo ambayo hujajisikiliza umeimba nini? Lazima usikie urizike ndio uchukue nyimbo uachie. Ila mimi kila nikijisikiliza najitafuta, lakini sijajipata bado.
Bwana. Kuna muziki ushawahi kusikiliza ukasema au hapana, wa kwako mwenyewe?
Karibia zote, yani watu wanasema nzuri, lakini mimi nikisikiliza sasa sijui kwa sababu ni mimi, kwa sababu hata kwenye hizo video vixen sijui movie nikifanyaga sipendagi kujiangalia. Kila nikijiangalia najitolea makosa. Yeah. Ila watu wasema hey, umeua sijui, lakini mimi nikijiangalia na sipendagi kujiangalia.
Bana wewe. Kwa nini uliacha kufanya video vixen?
Kwa sababu ya mwili pia. Ya mwili umenenepa.
Mwili kwani?
Mimi nilisema kwa yani brand ya video vixen sitaki kufanya nikiwa na mwili mkubwa. Kwa hiyo nikirudi gym nikipungua nitafanya tena. Ila sasa hivi ngoja nile kwanza kidogo, nikisharudi gym nitarudi kufanya vixen.
Inaonekana umejipata sana sasa hivi.
Nimejipata wapi? Tunajitafuta bado. Unajua mwili ukishazoea shida, mwili ukizoea shida unanenepa automatic kuliko vile ukiwa na raha mara umekonda, sijui hizi watanibia, sijui nini. Lakini ukishazoea shida zako, umekula zako ugali na tembele na dagaa umelala, unajinenepea tu.
Wewe unakula ugali na tembele?
Si ni mboga ama? Nakula.
Bana. Kweli?
Tembele ni mboga tena napenda tembele, napenda na nakula vizuri.
Wewe si mdada wa Sinza wala Tabata.
Sasa udada wa Sinza nakula matembele vinahusiana nini? Mdada wa Sinza au Tabata tabaki kwa Sinza na Tabata, na matembele tabaki kwa matembele. Yeah.
Bana. Bongo Movies zinalipa sana sasa hivi.
Of course ukiwa umejipata unaingiza hela mtonyo mrefu. Ukiwa hauna akili pia unakuwa hauna hela. Ya utaishia kutumika, utaishia kushuti bure na kuonekana kwenye TV kusema na mimi nilikuwepo na mimi nimeshuti, lakini ina hela ukiwa umejipata, yani ukiwa na akili inamaanisha.
Kuna watu ambao wana akili.
Of course. Ndio maana hata shule unakuta mwingine wa mwisho, mwingine wa kwanza, mwingine wa katikati. Hata kwenye movie na maisha ya kawaida ndio hivyo hivyo. Ukiitwa kwenye movie, njoo ushuti, sijui kuna sini ngapi, ukienda ukijipeleka umeisha. Lakini ukimwambia bwana nakujaje, nipe mikakati ya kushuti, hakunaga kitu ambacho kinaingiza hela alafu unaenda unashuti tu kichwa kichwa. Unakapoenda na ndivyo atakavyokuchukulia.
Bana.
Yeah.
Kumbe zipo hizo.
Zipo sana, yani sana. Unaenda unashuti, unapewa 5,000, urudi kwenu kalala, hapo umeambulia ugali na maharage au wali na maharage. Hivyo hivyo. Hata kwenye mavideo vixen ni hivyo hivyo. Unaenda unashuti wewe kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 8 za usiku, saa 9, saa 10, sometimes mpaka saa 12. Kweupe na mikopo yako na makeup umekaa mpaka makeup umekaa na sura kama bibi kidude.
Bana.
Unaishia nyumbani na 10,000, hapo nauli umetoa 7,000 akiwa anabakia na shilingi ngapi? 3,000 kwenye 10,000. Ukiamka asubuhi njaa iko pale pale. Kwa hiyo ukiwa na akili unapata hela, ukiwa hauna akili my dear.
Kwa wale ambao wanasemaga mimi bwana nimepewa milioni 15, mimi nimelipa milioni 8 kwenye video vixen, inakuwa ni uongo.
Video vixen ulipo milioni 15 Tanzania. Na msanii gani?
Yoyote.
Acha Diamond mwenyewe atoe milioni 15. Msanii gani atoe milioni 15?
Bana wewe.
Milioni 15 ipi? Labda ya kubandua chini. Hakuna video vixen alipo milioni 15 Tanzania. Hamna. Tusidanganyane, hakuna. Sijai kumuona kwanza. Kama yupo atuonyeshe makaratasi, mikataba si ipo, atuonyeshe makaratasi na mikataba. Bwana mimi nimepewa milioni 15 hii hapa, ndio siku ambayo nitaamini kumbe Tanzania kuna hela, wasanii wanalipa vizuri. Lakini hayupo. Msanii anapewa hela milioni 5, milioni 15. Sijai kumuona.
Kwa pesa nyingi ambayo video vixen wanalipa ni shilingi ngapi?
Yaani mara nyingi kwa uzoefu wangu mimi ambavyo nishafanya fanya 50,000, 20. Ikitokea labda mtu kapewa 200,000 au 150,000, ni mtu ambaye kidogo ana jina jina kama vile kina nani, kina Nai, sio kina Nai, ndio ma video vixen ambao alikuwa hivyo. Ndio hapo sana mtu kuonea aibu atakupata 200,000. Milioni 15. Ah we.
Kumbe naye pale analipa milioni 15, analipa milioni 2, 200,000.
Sijasema, nimesema mfano, sijasema naye analipwa.
Sasa ndio wao wamefanya fanya nini?
Yeah.
Kama milioni 2.
Kwa hiyo kuniambia kina naye analipwa shilingi ngapi?
Sijui milioni 15.
15 ya kibongo. Hakuna video vixen analipwa milioni 15. Wasikudanganye. Yaani unajua shida ma video vixen kwenye mitandao wanaongopea sana. Unakuta mtu ana kapoa 50,000 kwenye video. Sitaki kuwataja majina, mamba kidogo nimropoke mtoto wa mtu jamani. Mtu amepewa 50,000 akienda media auliza ile video sijui nani kakulipa shilingi ngapi? Kalipa milioni, kalipa 800,000. Hakuna, hakuna, ni 40,000, 50,000, 30,000.
Bwana.
Hakuna. Wasiwadanganye. Shida ya wadada wa siku hizi waongo. Yaani ni waongo. Watu wajua kubadilika makucha tu na makope, ila ni waongo. Hakuna video vixen ambaye analipwa milioni. Sio Tanzania.
Movie zinalipa lakini.
Movie zinalipa ukiwa na akili. Ukiwa huna akili Ila kama una akili unalipwa hela.
Noma kweli. Naona sasa hivi umejipata sana mpaka maisha yamechange.
Mchumba wangu ananihudumia vizuri.
Sio movie tena.
Sasa movie ni movie na mchumba ni mchumba.
Kwa movie na mchumba wote wanakuhudumia vizuri.
Sana.
Kwa nini una marafiki wa kike?
Masnitch, afu wanaibiana sana wanaume. Rafiki yangu ashaniibia mwanaume, shoga yangu nimemtambulisha shemeji yake, ikapita wiki anambia fulani anakusalimia, mmeonana wapi? Oh, kanidie mkaniambia nikusalimie, kwani namba zangu za simu hana? Mwisho wa siku wanaona na status, wamepeana namba wapi? Mwisho wa siku wakakulana.
Bwana.
Mimi na marafiki wa kike tena. Ah, yule dada alinifunza jamani. Natamani hata nimtaje jina ulimwengu umjue. Alinifunza vitu vingi sana. Kwa sasa hivi sina hata marafiki. Bora nibaki tuko na washikaji, tunakutana kwenye party, club, sehemu za starehe, basi aishie huko. Lakini urafiki wa kuja nyumbani kwangu umelazima wigi, sijui umelazima shingapi, umekula ugali wangu, hujua hata nimeutoa wapi. Urafiki wa hivyo sitaki. Kila mtu akae huko na maisha yake.
Sasa siku yako ya harusi na atatoa michango.
Kwani magrupu ya WhatsApp si hapo? Watatoa michango kwenye magrupu. Wanatuma hela, Tigo Pesa zipo, ya Airtel Money, sijui M-Pesa, sijui nini. Watatuma michango.
Lakini si mpaka muone mchumba.
Mchumba atamuona WhatsApp, nitampost, nitamwambia shemeji yenu ndo huyo, au kwenye grupu la michango na au sijui wanakamati. Tatumia picha jamani, muhusika ndo huyo hapo. Kwa lazima umuone in reality. Watamuona kwenye group.
Bwana.
Yeah.
Tutegemee kukuona tena kwenye Vixen.
Of course, Mungu akipenda, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatupa ugali kila siku. Yeah, tutafanya.
Zile 50,000 50,000.
So 50,000. Ndio maana mimi kwani umeona kwenye video ngapi? Tokea umenijua. Si shuti ovyo kwa sababu nakwepa, unaamka asubuhi, unapigiwa simu njoo ushuti, unachukua nguo zako hata pea 4. Hivi nguo pea 4 ni shilingi ngapi za kushutia? Uvae kabisa upendeze, sema hapa sasa hata ningeonekana kwenye TV nimependeza, ni shilingi ngapi? Nguo moja piga mahesabu, afu piga mahesabu nguo 4, bado viatu, bado sijui hujasuka. Hamna msanii ambaye anaweza kukupa hela ukasuke. Au yani uwe na umuhimu sana kwenye hiyo video, labda hiyo cast iwe na umuhimu sana kwenye hiyo video, ndo anataka muonekano labda wa design hii, ndo atagharamikia. Lakini bila hivyo utajisuka mwenyewe kila sometimes hata makeup hulipiwi kama hujajipodoa kwenu ndo basi.
Bwana.
Sasa piga mahesabu nguo, sijui hujanauli bado, ujala, afu uende ukalipe shilingi 50,000. 50,000 na nguo pia ngapi? Na ubaya kwamba video ukisha shoot ile nguo tena huwezi kushutia video nyingine. Si unajua, narudia nguo sijui nini. Yeah. Huwezi kushutia nguo nyingine. Kwa hiyo wanakuwa wanatunyanyasa jamani. Wasanii mtuoneage huruma sometimes tunateseka. Hata kwenye nguo basi. Ila siku hizi naona kidogo wanajitahidi baadhi ya wasanii. Ukienda kushuti unakuta kuna nguo, makeup, ya hiyo inakuwa at least kidogo. Lakini msanii mwingine nguo za kwako, kila kitu cha kwako. Jamani, afu mnatupa 30,000, 20,000. Tuna majukumu mengine, tunasomesha familia itutegemee.
Naona.
Mnatupa 20,000. Sijala, sijalipa kodi ya nyumba, umeme, sijui nini, nauli.
Naona
Huoni kama ni kuumizana? Yeah.
Naona kodi shingoni.
Of course.
Bei gani?
Madini. Wewe unahisi mia ngapi hapa?
Hapana, siwezi kuhisi.
Mamilioni ya hela bro. Unakula miaka 6 hapo.
Shingapi?
Wewe piga hesabu miaka yako 6 kwa bajeti yako ya miaka 6 unakula shilingi ngapi?
Inawezekana miaka 6 lakini kwa kila siku nakula bukubuku.
Sasa sio bukubuku. Piga mahesabu kwa siku unatumia 50,000. Per day, afu piga mahesabu miaka 6.
Bwana.
50,000 mara miaka 6.
Noma kweli.
Yeah, ndo hizi hapa.
Ilichukua wapi hizo?
From Dubai.
Ah.
Yes.
Noma kweli. Miwani?
Miwani 45,000 sijui.
Yeah.
Hii ya Kariakoo tu jamani, hata isiwarushe 45,000 sijui 30 ya. Sio bei kubwa.
Hiyo ni staili ya nywele.
Style ya jamani kusuka hizi zinajulikana. Hizi 70,000 tu nimesuka. Hata sio hela nyingi.
Bwana, mara
Sababu zinajulikana tu.
mwisho nimeona sio majozi.
Sho Madjozi. Anasuka nywele kama Sho Madjozi anapenda manywele ya pink bwana, sio ya blue.
Oh, kumbe blue.
Hii blue jamani. Sho Madjozi anapenda manywele ya pink, kijani kijani nini. Yes.
Mwaka huu tumejipata sana. Tutatoa kazi ngapi?
Kazi kumaanisha kwenye music au
Ni movie.
kwenye movie, mtegemee kuniona sana kwenye series kwa sababu nina series ipo naifanyia kazi sasa hivi, muda sio mrefu itaanza kuonyeshwa. Siwaambii ni channel gani, ikianza kupromotiwa mtaona. Yeah, kwenye video vixen tutafanya sana kwa sababu na mpango wa kuanza kufanya mazoezi. Yeah, hata zile nyimbo ambazo niambia zipo store ni mbaya, Mungu akijalia naweza pia nikaziachie. Nikaziachie. Yeah.
Ni kweli wasanii wa zamani wanawakandia nyinyi kuonekana kwenye filamu nyingi sasa hivi?
Sina uhakika. Sina uhakika.
Je, ukuta hiyo hiyo?
Hapana, sijakutana nayo bado. Japokuwa kuna mtu nishawahi kugumiana naye somewhere akanisnitch sikuonekana kwenye series, but ni moja wapo tu ya changamoto ambazo ziko kwenye industry, but unakuwa unajifunza pia.
Ndio.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nimeenda kufanya interview nikapita, ilikuwa kwenye series ya Ray, ilikuwa inaitwa nini, Tunu. Yes. Nikapita nikashuti na baadhi ya scene ya, lakini tokea nafika pale nafanya interview nikaonekana kama nimepita yani bila kipingamizi. Unajua ile kuna sehemu yani tiki inakuwaga kubwa. Yaani ukifanya tu interview kila mtu anakukubali. Ya, nikaona kama kuna karo fulani kaniwekea. Baada ya hapo nikashuti zile scene ngapi, akanipa waitaga PM, yeah. Akanilipa hela ya usumbufu eti ya nauli pale, akanilipa na hela ambayo nimeshuti zile scene ngapi. Akaniambia kesho tutakupigia simu, kuna baadhi ya simu je ushuti. Lakini kuanzia pale sikutafutwa tena, sikupigiwa tena, na zile sini nilishuti hazikuonekana mpaka leo.
Bana we.
Yeah. Hiyo ni, lakini natukega watoto wa kike huwa hatupendani, sijui kwa nini. Na ndio maana hatufanikiwi. Watoto wa kike wanakuwa na roho mbaya. Yaani mwanamke uko radhi amsaidie mwanaume ila sio mwanamke mwenzie. Ndio jinsi tulivyoumbwa.
Noma kweli. Kurasa zako za mitandao unatumia jina gani?
LYANE Money, LYANE Money, LYANE, Money ya Kiingereza. Yeah.
Pesa.
Yes.
Na nyimbo tutaweka huko.
Of course ni hela, ni hela. Sura ya pesa, kila kitu hela, kila kitu hela. Unajua tu tuliozaliwa Arusha, eh? Tunapenda hela kuliko kila kitu.
Bana we.
Hela kuliko kila kitu.
Noma kweli.
Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.